Nina huzuni moyoni, mimi siimbi nalia, namlilia Annita amekataa kuokoka.
Ona
Nilitengeneza video nikikuonya Annita, kakataa, sasa unalia kama mtoto. Sio wewe peke yako, unao wengi marafiki, akiwemo Jeremy pamoja na Taikuni. Wamekutoroka wengine, wamekuacha peke yako ukilia sasa kama mtoto mdogo.
Nani nini?
Annita, Annita. Jameni, nimeangalia hiyo video yako jameni Annita. Hii video ya leo nimeitengeneza direct nikikuangalia wewe Annita. Yaani nimeangalia hiyo video yako. Yaani unaongea kabisa mpaka ni kama unalia kweli, unasema hey, mimi nimejaribu kunyamaza, nimejaribu kukaa tu nisiongee, lakini sasa mbona watu wananiletea mambo, watu wananiongea nini? Annita, utasimuliwa, utaongelelewa, manake wewe uliamua kuyakoroga. Nilikuambia unayakoroga wewe. Kama yalinyewa kitambo, yaache yakae hapo. Sasa ukiyakoroga ndio unaleta sasa harufu nyingi, kama vile unaona saa hii mtandao ni Annita hafai, mara wengine wanasema Annita anakaa ni mchawi, mara wengine wanasema msamehe tu, manake si yeye tu anaongea hivyo, ni ngoko wangu ako ndani yake. Annita, kuna swali ama maswali mawili napenda kukuuliza, na hayo ndio yamenifanya nitengeneze hii video asubuhi ya leo. Manake umesema Seniordave akiwa amepotea, hakuwa amepotea according to you, vile unasema. Unasema hiyo kipindi chote wana Seniordave anasema amepotea, alikuwa kwako, unampikia, analala na wewe, hivyo ndivyo unadai. Na ukasema ulikuwa una chat mpaka ukamtumia picha za mtoto, ukaonyeshana hapo message zenye mliandikishana na yeye, mambo mingi yenye umesema. Sasa swali langu ni, unasema huyo Seniordave hutaki kumuona, ni adui yako, umpendi. Sasa ulikuwa unakaa kwa nyumba na adui yako? Ulikuwa unakaa kwa nyumba na mtu mwenye umpendi? Ukasema umpendi, alipokuita bebu sijui ni nini alikuita, ukakasirika, ukamwambia hutaki maneno yako. Sasa kwa hiyo mara ya kwanza alipokuwa anakaa na wewe, unampikia chakula vile unadai, unasema akalala hapo kwa hiyo nyumba. Kwani ulikuwa unakaa na adui kwa nyumba yako? Alikutumia shilingi 5,000, hivyo ndivyo umedai, ukasema utaonyeshana message na hata hujaionyeshana, hatujui kama iko wala hakuna. Kwani yeye alikuwa ni adui yako, alafu akakutumia pesa? Wewe Annita, wewe Annita, jua macho yanakuangalia, macho mengi yanakuangalia. Usidhani uko tu peke yako hapo. Watu wako hapa wanakuangalia na wanajaribu kuangalia hii mambo yenye unasema ni ukweli ama ni urongo. Manake wewe mwenyewe unajichanganya tu, unajichanganya. Huwezi kutuambia huyu ni adui yangu, mimi simpendi, sitaki mambo yake, sitaki aniongereshe, sitaki kuonana na yeye, alafu tena unarudi unatuambia alikuwa hapa tukalala na yeye kwa nyumba, nikampikia akafanya nini, eti mara ngapi amekuja kwa hii nyumba. Mwangalie huyu. We, usifanye nikutusi leo na siku anataka kutusiana. Wewe kaa tu na huyo Jeremy wako. Vile mnakaa kupigiana simu mnadanganyana hapo. Labda hata mlikuwa mshaongea na yeye mara ya kwanza mkapanga sasa, hey, wewe sasa ndio unaleta ucomedian hapa. Unapanga ukasema wewe nitakupigia simu manake nitakuwa naongea na mafans. Sasa wewe useme hivi uongee hivi, mmepangana mkamaliza. Manake pia huyo Jeremy ni mwingine, ni goigo ingine ya mtu. Ni gogo la mtu hilo. Haya sasa nyinyi sukumaneni tu, sukumaneni tu na yeye. Hey. Annita, Annita, you better come to your senses. You better come to your senses. Let me tell you, you better come to your senses. Manake hata kama unasema uko na ushahidi mwingi sana wa kuonyesha kuwa Seniordave ana act, hata wewe Utawezaje kuenda umenyeshewa mvua inakunyeshea ukakimbia ukakimbia ukafika chini ya kifuri fulani ukachikinga mvua hapo, mvua ikanyesha ikaisha, mvua ilipoisha halafu ukamalizia ukakunia hapo mahali ulikuwa umejikinga na mvua ukaenda sako. Unasahau kesho kesho kutwa pia mvua itakuleta mbio ukuje kujikinga hapo. Hayo ndio yenye umefanya. Dave amekuwa na wewe, amekulinda, amekutunza, amekufanyia mambo mingi mpaka mahali umefika. Alafu wewe ukageuka tena sasa umeona ile asante yenye utampatia ni mateke kama hayo. Wewe Jeremy mko kimoja, lakini muangalie vizuri. Nakwambia muangalie vizuri wewe na Jeremy. Simeon aliwaambia mtaomba msamaha na mtaomba msamaha kweli. Nyinyi endelea tu kuongea midomo tu juu juu hivi. Sasa naona unalia kabisa, unalia matako juu kama umbwa. Haya. Angalia mwenzako hapa Taikuni amerudi akisema, "Oi, hapana, haikuwa hivyo. Mimi nilikuwa nimelipwa sijui 40,000 ili niweze kuharibia Seniordave jina." Ish. Hata wewe bado utakuja utasema hapana, nisamee, ilikuwa kukaenda kukakucha nini. Stupid nonsense. Kwa watu wengine mimi najaribu kuangalia hata huyu wa kutuambia eti alilipwa 40K, 40K ikakusaidia na nini? Wewe pia ni mwingine, utuambie nani alikulipa hiyo pesa. Ama ukalipwa na mali kwa pesa ya Illuminati hata iko kusaidia chochote. Ndio hata unaendelea kukonda zaidi badala unone hata unawiri kidogo. Hakuna kabisa. Annita, kiukweli umekasirisha watu wengi. Umekasirisha watu wengi sana. Hata kama unasema uko na evidence, uko na nini, ungemwaga mtama kwa kuku wengi na mna hivyo. Kwani ulisoma wapi? We ulisoma wapi? Ulisoma shule gani? Hawa ndio wale walisoma sijui ni Awkward Academy. Pralises. Na mimi nimeenda.